ITV Breaking News.
Hivi punde ni kuhusu abiria zaidi ya 5,000 walikuwa jijini Dar es Salaam na mikoa jirani wamekwama katika eneo la Mandela katikati ya wilaya ya Handeni na Korogwe kutokana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara kulikosababishwa na mvua. Tunajiunga moja kwa moja na William Kazija kuweza kupata taarifa zaidi.
Kikubwa ni majanga kwa sababu toka jana saa 10 alfajiri mpaka mchana kutwa usiku kucha, mawasiliano ya magari yote ya abiria ya mizigo kutoka mikoa mbalimbali ambayo inapitia katika mkoa wa Tanga, kwa maana kwamba yale magari yote yanayokwenda katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, ni kwamba mawasiliano ya barabara yamekatika. Kwanza tukianzia tu kwamba mawasiliano ya barabara kutoka Manyara kuja katika kupitia wilaya ya Handeni kuja katika mkoa wa Tanga na kuja katika barabara kubwa ya Mkata kwenda mikoani, daraja limekatika. Alafu vile vile barabara ya kutoka Mkata ambapo baada ya barabara kubwa ya kutokea Mkata kuja mpaka hapa maeneo ya Korogwe kwenda mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, katika eneo moja liitwalo Mandela, daraja limekatika tena. Nakumbuka awali takriban kama majuma matatu manne yaliyopita daraja hili lilikatika likafanywa ukarabati, lakini hii leo napokuambia ni kwamba jana mvua imepiga kubwa kuanzia nyakati za alfajiri mchana kutwa, na hivi ninavyokuambia ni kwamba ile daraja mpaka hii leo abiria zaidi ya 5,000 na kuendelea wako katika eneo hili na wamelala barabarani. Kwa kweli ni hali ya kutisha na kusikitisha. Na hivi ninavyokuambia ni kwamba baadhi ya kina mama wengi tu ambao wamelala katika eneo hili kubwa la Mandela na barabara kubwa inaunganisha mkoa mmoja kwenda mwingine, wamelala hapa na hali ni mbaya ninavyokuambia, kwa sababu kwanza maeneo haya hayana maeneo ya vyoo, hayana maeneo ya vyakula. Wakina mama wengi wamekuwa wakilalamika, hasa na watoto ambao wako nao, lakini kwa kweli kwa ujumla hali ni mbaya, na hivi ninavyokuambia hata mimi mwakilishi wenu kwamba nimelala katika eneo hili na hivi sasa tu nimechurupuka kwa ajili ya kwenda kutafuta mawasiliano, kwa sababu usiku kucha hakuna mawasiliano katika eneo hilo la Mandela na eneo moja la Kodikwazu. Ni kwamba hali ni mbaya, hali ni mbaya kwa ujumla, na hivi ninavyokuambia ni kwamba hata kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, viongozi wa serikali wamefika jana usiku, na hivi ninavyokuambia asubuhi tena watu wamerudi tena, viongozi wamekwenda katika eneo lile kwenda kuangalia hali jinsi ilivyokuwa mbaya na majanga haya ya mvua wanazoita ni mvua za vuli.
William Kazija, kutokana na hali jinsi ilivyo katika eneo la tukio, je, kumekuwa na mawasiliano yoyote kati ya Dar es Salaam na mikoa hiyo au jitihada yoyote ambayo inafanyika kuweza kupatikana kwa mawasiliano hayo ikoje?
Kwa ujumla wengi ya abiria pamoja na viongozi wamekuwa wakishauri kwamba kama kulikuwa kuna uwezekano labda lingeletwa daraja la muda, daraja lile la vyuma ambalo lingeweza kufungwa katika eneo hili, lakini hili ni tatizo ambalo ni la dharura na siwezi kujua kama ukisema kwamba unataka kwa mfano upate dharura ya daraja la kuvuka kuvusha watu hao zaidi ya 5,000 kuvuka kwenda katika mikoa hiyo ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, kama linaweza likapatikana kwa muda huu haraka haraka. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba hili labda lingeweza kuomba katika kwa mfano kwenye taasisi za jeshi wanakuwaga na dharura kama hizi ya madaraja yale ya kuvuka ya dharura, na huku wengine wamekuwa wakisema kwamba kama kuna uwezekano basi hata usafiri wa anga ungeweza kupatikana wa kuweza kuvusha hawa watu, kwa sababu takriban ni siku ya pili tunaweza tukasema leo, kwa sababu toka jana, tuseme toka juzi usiku, jana kutwa nzima wameshinda wanahangaika huku na kule, mpaka inapokuambia hivi sasa asubuhi kumekucha, bado hakuna mustakabali wowote. Hali bado imekuwa ni tete, imekuwa ni ngumu mno. Sasa hatujui kwamba kama viongozi wa serikali ambao wapo katika mkoa huu wa Tanga na wengineo, yani katika ngazi ya taifa, kama wanaweza wakafanya ufumbuzi wowote ili kwa angalau kunusuru maisha ya maeneo haya ya watu waliopo katika maeneo haya ambao wamekwama, kwa sababu kama unavyojua kama hakuna sehemu ya kujisaidia, watu wanakwenda kujisaidia tu kwenye mapori, wanakwenda kukaa kwenye maji, wengine kwenda kujistiri angalau, na wengine wamekuwa sasa hawana hata kipato chao ni kidogo, uwezo wa kusema kwamba anunue hata chupa moja ya maji ya kuweza kupata mtu anywe imekuwa ni shida. Kwa hiyo hali ni ngumu kwa ujumla, hali ni tete, ila tu tutaendelea kuwapa taarifa kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini hivi ninavyokuambia sasa hivi tena mvua imeanza inanyesha, na inaonekana kwamba ni mvua hii ambayo haina kikomo na itaendelea kunyesha tu siku hadi siku na masaa hadi masaa, kwa sababu anasema ni mvua za vuli. Maji yakipungua kidogo, baada ya dakika kadhaa au baada ya saa moja, mvua inapiga tena kubwa, maji yanarudi vile vile kama jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo bado hali ni tete kwa ujumla. Tuombe tu Mungu hii hali iweze kupatia ufumbuzi wa kina, ikiwemo kwa mfano hivyo wanasema kwamba kama itapatikana daraja la dharura, basi angalau lingeweza kupatikana daraja la dharura ili angalau kuweza kunusuru maisha ya watu hao kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini.
Kutokana na tatizo hilo ambalo limetokea toka jana na kukwama na kukatika kwa mawasiliano kutoka Dar es Salaam na mikoa jirani, ikiwa inamaanisha kwamba Dar es Salaam na wale wasafiri ambao wanaelekea Arusha, Tanga, Moshi na maeneo kama hayo. Je, vipi hali ya ulinzi imekuwa vipi ili kuhakikisha kwamba abiria ambao wamekwama katika eneo hilo hawapati hatari yoyote ya kupatikana kwa uhalifu? Ulinzi umekuwa vipi katika eneo hilo?
Kwa ujumla mali yangu ni kwamba ulinzi ni jambo la kushukuru. Jeshi la polisi kwa mfano waliopo katika eneo hili la Mkata katika barabara kuu, askari ni wengi. Usiku kucha hii leo walikuwa wakizunguka. Ukiangalia upande kwa upande kule upande wa Korogwe na Handeni, askari ni wengi wamekuwa wakipita katika maeneo hayo kufanya doria. Na bahati nzuri kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, kamishna mwandamizi wa jeshi hilo Edward Bukombe, toka jana usiku mpaka asubuhi amekuwa akiwasiliana na maafisa wake kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa. Na tumefika kwa mfano katika eneo la Kodikwazi, tumekuta pia hata baadhi ya waumini wamekuwa wakiswali pale pale katikati ya barabara. Kwa kweli inasikitisha kwa sababu hakuna uwezo wowote, na ukizingatia kwamba eneo lile ni eneo ambalo yani ni porini mno, kuna majoka, kuna wadudu ambao ni wakali na vitu kama hivyo. Kwa hivyo yani hivi ninavyoona ulinzi umeimarishwa, na hatujui tu labda tuangalie tu, lakini yani kwa ujumla ulinzi umeimarishwa ipasavyo katika maeneo yote haya matatu, kwa maana ya kwamba upande wa kule eneo la kutoka sijui Mkata kwenda Handeni, Handeni kwenda Korogwe, ili uweze kutoka katika barabara kubwa ambayo daraja limekatika, umeimarisha ulinzi. Ukija katika eneo hili la Mandela ambapo ndo unatoka katika mkoa wa Tanga mikoa mingine kupitia Segera kwenda Korogwe kuunganisha kwenda mikoani, ulinzi umeimarishwa ambako madaraja yote yamekatika. Ukienda hata kule katika eneo la Handeni kwenda Manyara ambako daraja limekatika kabisa na maji ni mengi, nako pia vile vile tulipita usiku kuangalia hali ya usalama, lakini hali ya usalama kwa ujumla ulinzi umeimarishwa na hali kwa ujumla ya usalama tunaweza tukasema ni 100%.
Na William Gazia, tunashukuru kwa taarifa ambayo umeweza kutupatia na tunaamini kwamba utaendelea kuweza kutujuza kadri jambo lolote ambalo litaendelea kuweza kutokea katika eneo hilo la tukio.
Kwa ujumla ni kweli kadri muda unapozidi kwenda tutaendelea kujuza hali ikoje, lakini ninapokuambia sasa hali ya mvua tena imeanza tena kunyesha. Kwa hiyo bado hali si nzuri sana. Sasa tusubiri tu fursa za viongozi wataamua nini, kama kuna uwezekano wa kuweza kunusuru maisha ya wakazi wengi au zaidi ya 5,000 ambao wamekwama hapa katika maeneo haya tofauti tofauti, au kama ikiwezekana kwamba hata ikiwezekana kama kuna dharura yote ambayo inaweza kujitokeza, basi wakaweza kusaidiwa, wavuke tu angalau uende katika maeneo hayo. Wanalalamika sana na kuiomba serikali iangalie chonde chonde kitu gani cha kuweza kuwasaidia ili kuepuka madhara ikiwemo magonjwa ya milipuko na vitu kama hivyo. Maana wengine hawana hata senti ya fedha ya kujikimu, kununua hata maji au hata kikombe cha chai. Basi utakuta watu wamekuwa wanahangaika, watoto wanalia huku na kule. Kwa kweli hali bado ni tete katika eneo hili, Mariango Mugeta.
Mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kuhusu abiria zaidi ya 5,000 waliokuwa wanasafiri kutoka jijini Dar es Salaam na mikoa jirani wamekwama katika eneo la Mandela katikati ya wilaya Handeni na Korogwe kutokana na kukatika kwa mawasiliano barabara kwa kusababishwa na mvua. Kwa taarifa zaidi endelea kuitazama ITV, kuisikiliza Radio 1 na Capital Radio.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde.
ITV Breaking News.